Pipeline, tuko karibu na Beams Collections. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumemaliza ibada vizuri. Tumesema tupite hapa tuombe, tukaombea wenzetu, maana Mungu ametuitia hii kazi. Hapa niko na timu ya watu tumetoka nao pale kanisani. Ningependa nianzie pale waseme moja moja hapa, na kama wana ushuhuda wakupatie, ikutie nguvu pale nyumbani. Wacha tuanze kule mwisho kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliet Kennedy. Tumemaliza ibada vizuri, lakini tumefika mahali hapa. Tumekuja kutembelea mgonjwa. Alipata ajali kidogo na pastor alimtembelea na wakaomba, na kwa sasa hii anaendelea, tumeona anaendelea vizuri.
Hebu waambie watazamaji pia nini Mungu amekutendea hivi karibuni, ushuhuda inaweza ikasaidia mtu kule nje.
Mimi Mungu amenitendea mema mengi sana kwa sababu nikiingia kwa hiyo kanisa nilikuwa na mashida mingi, nilikuwa na shida za miguu. Mtoto alikuwa anangojeka kojeka, lakini kwa saa hii mtoto ni mzima, mimi ni mzima na familia yangu.
Yes.
So tunaendelea vizuri.
Amen. May God bless you so much. Nina shosho yetu hapa tumekuwa naye pale kanisani, wacha akusalimie kwa TV, na pia yeye ana ushuhuda na Mungu wa neema akutendee pale nyumbani.
Ongea na Kimeru nikutafsirie.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbira Murungu akuthithiritie.
Bwana asifiwe.
Bwana sio asifiwe.
Amen.
Ngwite Salome Kirate mbonoki nontu Mwathani ncokerie baba nkatho kumbukira nondeta nkauga ibwega ikia wambiritie uu ndikwiya kanisene twetire ndikwiya naa Nairobi
Kwa majina naitwa Salome Kirate. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nasifu Bwana Yesu. Kulala na kuamka. Anasema ni asante kwa sababu ni neema ya Mungu. Kwa hiyo siku alitoka Meru akakuja hapa Nairobi, kuja kutembelea shosho yake.
kutembea kwa shosho nimekuja twejire crusade pastor
Akaenda kwa crusade kwa pastor mwenye mnaona hapa mbele,
ndi na msichana wangu na susu mwingine na tukwiya tweya crusade hapa
akiwa na msichana wake na shosho mwingine. Na wakati walikuja wakaenda crusade mahali pamoja hapa chini, wakapatana na huyu pastor,
nio twonanire na pastor aturombera na atwaa mantu jamaingi mono andombere nginya
akawaombea na akawaambia, akatafsiria maneno mingi sana.
Yes.
maguru na jabua
Akamwombea hii miguu yenye ilikuwa imefura, ilikuwa imefura sana hii miguu
Yes.
na ambira twije kanisene Sunday.
yake. Na akamwambia kuja kanisani Sunday,
Irio twejire kanisene Jumapili ya pili
akuja amuombee na atakuwa sawa, na ndiye alikuja hiyo siku Jumapili ya pili.
na kwambiria au nandi twitaa kanisene iu yawe.
Na kuanzia hapo wakati alikuja kwa hiyo kanisa akaombewa hiyo miguu yake.
Ndera cucu na ndamwira cucu kanisa ii twarombirwa nio nkwenda twite na nio nkwenda ukara kinya ndachoka Meru
Na akasema sasa hii kanisa tumekuja hapa na tumeingia, shosho yangu kuu naingia kanisa kwa sababu imenifanyia makuu tangu niombewe mguu
Yes.
nontu ndikuona miujiza Mwathani nagwita ngugi aja.
nianze kurudi. Ameona miujiza ya Yesu Kristo imefanya kubwa sana kupitia mguu yake.
Ndamwira nandi ibagwatane na pastor baite ngugi ya Mwathani
Akaniambia kwamba tushikane na hiyo pastor na tufanye kazi ya Mungu na Mungu atafikisha mbali kwa sababu
Yes.
na
ameona ako na neema ya kuponya.
Amen.
Murungu etae batharima nabo na bathithie mingi
Yes.
Na Mungu aende akiwabariki na akiwatia nguvu zaidi tufanye miujiza kubwa kuliko yenye alifanyiwa na Mungu.
mono na kanisa nayo kanisa nayo ite na mbere na yujure antu
Na kanisa naye kwa sababu ilikuwa ameanzisha mpya, yeye acha ikuwe
Yes.
nontu kanisa injeru iriuga uu
imejaa kwa neema ya Mungu.
Amen.
ndiiri bithatu au
Anasema ni kanisa ambayo tumeishiriki kwa 3 weeks and
indi
Yes.
this is for 4 weeks.
Mwathani ngwitikia akareta antu kanisene
Mungu atatuinua. Anajua Mungu atajaza hiyo kanisa kwa sababu akianza kuona ile utukufu anafanya kupitia Mungu.
Yes. Amen.
nontu nkwona Mwathani nari o naitite Mwathani nagwita ngugi ewe ndene kundu
Yes.
Anasema ameona kwa uhakika Mungu anafanya kazi yake kwa sababu yeye amepitia kama miaka 6 akiwa anasumbuliwa na hiyo mguu na amefanya na within 2 weeks.
kwawe.
Yes.
Nandi nkubwira nandi bwi nandi butigwe na Mwathani
Yes.
Anasema muachwe na Mungu.
na Keni na pastor baendelee na kazi mpaka siku ya mwisho.
Yes. Amen.
Anasema wewe na
Amen.
Amen.
pastor muendelee na kazi ya Mungu na mtabarikiwa sana.
Atanienda ushago
Yes.
Anasema hata akienda ushago
nitakuja kukusalamia
Yes.
atakuja kutusalimia Nairobi.
wote na pastor na basoso na
Yes.
Atakuja kusalimia kila mtu na marafiki
warafiki hata
Amen.
zake sote.
soso mwingine Mungu atakuponya na uende kanisa soso.
Mguu wake upone kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Yes.
Yeah.
Amen.
Amen. Wale wanaotazama pale, huyu ni shosho ambaye alipona mguu. Mguu wake ulikuwa umevimba na alikuwa na vitu zinamsumbua pale kwa mguu, alikuwa anaumwa sana. Lakini Mungu wa neema amembariki na unaweza ukaona mguu wake hauja ai, sio kumbe unapona kabisa. May God bless you.
Ilikuwa imefika huku
Ai, Mungu akubariki sana.
Uraimba
imerudi.
Ukiangalia pale nyumbani jamani.
bugita pole pole bugita gukinya kunya.
Mungu akusaidie kabisa, upone kabisa kwa jina la Yesu.
Imebaki kidogo.
Na wewe ukiwa pale nyumbani kama kuna kitu kinakusumbua,
Ilikuwa unaona huku brother, ilikuwa imefura mpaka ilikuwa inatoshana mpaka hapo.
Yeah.
Kiatu ilikuwa inaingia. Sasa unaona imekaribia hii, inaenda kuisha kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wa neema amemsaidia na amepona. Na wewe ukiwa pale nyumbani, kama kuna shida yote unapitia, Mungu akusaidie upone katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, tufike kwa Kennedy hapa.
Bwana asifiwe.
Unaweza karibisha kamera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kenneth Gitonga.
Yes.
Hii ni familia yangu na huyu ni shosho yangu ambaye alinitembelea hapa Nairobi.
Yes. Yeah.
Na alinitembelea kwa kuna na mashinda zake, alikuwa na mashinda zake.
Yeah.
Na hizo mashinda ndio alinitembea mahali pamoja akaniambia kuna mahali nimepita na nimeona Yesu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Nikamwambia umeona Yesu?
Mm-hmm.
Akaniambia huyu Yesu ameniambia kesho tuende kanisani na nikifika pale kanisani mashinda zangu zote zenye zinanisumbua kwa mwili yangu nitapona.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Na mimi alinitafsiria maneno mingi kuhusu familia, vitu zenye zinanikula, venye zinanisumbua, na shosho yeye mwenyewe kwa roho yake, kwa sababu anajua.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Yeye akasema na hiyo maneno pastor ameniambia ni ukweli.
Yes.
Na sasa yeye akakuja akaniambia, pastor ameniambia maneno ukweli yote, hata sijui yaani anakaa ni kama mtu anajua mboma yetu.
Yes. Yeah.
Na nikamwambia sasa ukisikia amekwambia maneno yote, huyu mtu ni mtu wa Mungu, acha tuende tuone huyo Yesu unasemea huyo Yesu.
Yes.
Mimi nikachukua ikiwa Sunday nikamwambia leo tunaenda kushiriki kwa hiyo kanisa, alafu nataka kuombee.
Yes. Yes.
Kama ni wa Yesu na ni wa Mungu, akikuombea tutaanza kuona mamlaka, tutaanza kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi katika hii mwili yako.
Yes.
Sasa tukaenda mahali pale na familia yangu yote na pamoja na sister yangu, lakini sister yangu mwenyewe hayuko hapa.
Yes. Yes.
Sasa wakati tulifika mahali pale, tukaingia pale, pastor wetu akatukaribisha, maombi ikaanza.
Mm. Yes. Mm.
Penye pastor alimuombea huyu, akamwombea huyu mguu, akamwombea, akamfanyia anointing ya mguu, akamwambia within hii wiki itakuwa imerudi kidogo.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes.
Ikimaliza mwezi mmoja itakuwa karibu kuisha.
Mm-hmm.
Ikiingia mwezi mmoja na kitu itakuwa imeisha kabisa, itarudi kama nyingine.
Yes. Amen.
Sasa huyu shosho akaamini na akafanywa, akamwambia na kweli mimi nianza kuishi, hata venye ilikuwa inaniuma imenyamaza.
Yes. Yes. Amen.
Sasa tukarudi kwa nyumba.
Yes.
Yeye mwenyewe kukaa kama siku moja, nikamuuliza shosho, na hii mguu naona inarudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ananiambia hata mimi naona inarudi. Ananiambia shosho inarudi. Nikamwambia yeye naona inarudi.
Yes. Yes.
Kukaa wiki moja mguu ikarudi kabisa.
Mm-hmm. Yes.
Kukaa wiki nikamwambia kweli venye tunaendelea kukaa kaa huku inaenda ikirudi. Ni kumaanisha hizi mashinda zimeanza kuisha.
Yes.
Na alikuwa na msichana wake. Msichana wake naye alikuwa amesafiri akaenda nyumbani.
Yeah.
Wakati walikuwa wamenitembelea wawili. Yeye alitupigia simu akatuambia ile ukuu ameona ni ya Mungu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Akasema alienda akakuta mahali pale mtoto akiwa mgonjwa.
Uh-huh. Yes.
Na yeye alitoka huko kama hana pesa.
Mm-hmm.
Kufika mahali pale, yeye kufika tu hivi sasa kuna stress, hana pesa kutoka Nairobi.
Mm-hmm. Yes.
Na sasa hii mguu, hiyo mguu ni kama akaombewa.
Mm-hmm.
After kuombewa akaambiwa itaanza kupona. Na kweli tukaanza kuanza kupona, ikapona kabisa.
Yes. Yeah.
After kupona kabisa, kuna ule msichana wake mwenye alikuwa amekuja naye Nairobi.
Yes.
Yeye alisafiri nyumbani, kusafiri nyumbani akatupigia simu akatuambia kweli nimeona Mungu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Tukamwambia umeona Mungu na njia gani? Akatuambia mimi nilikuta mtoto wangu kama ni mgonjwa kabisa.
Uh-huh.
Na mimi sikuwa hata na ndururu.
Mm-hmm.
Sasa mimi mwenyewe nilifika mahali pale, Mungu alituma malaika wake. Alituma malaika wake ni mtu mwenye ametoka Mombasa, hata kama ni Mboma, amekaa miaka mingi bila kukuja nyumbani.
Mm-hmm.
Akamwambia, akakuja kuwasalimia. Kumbe venye alikuwa anakuja kutembea nyumbani ni kama Mungu alimtuma nyumbani.
Yeah.
Sasa akakuja mahali pale akakuta mtoto amesindiwa, ni kama anataka kulazwa.
Mm-hmm.
Sasa yeye akaambia hizo vitu, akapelekwa hospitali. Akamwambia mama, usilie na usikuwe na wasiwasi, nitakusaidia. Huyu mtoto ile kitu yenye anataka, hata kama atalazwa, hata kama ni nini, hiyo pesa zote nitalipa.
Yes.
Sasa yeye akashtuka kwanza, akamuuliza na mimi na wewe utalipa?
Mm-hmm. Uh-huh.
Sawa.
Uh-huh.
Ile venye alistuka, akashtuka kweli, akaona kweli huyu ni Mungu.
Ni mtu hakuwa ana expect.
Hakuwa ana expect na mtu amekuja ghafla mara ya kwanza na amefanya hiyo kitu na hajai muona kwa miaka 10.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Akampeleka hospitali mahali pale, mtoto akashughulikiwa, kushughulikiwa akalazwa kama 3 weeks tu, kama siku 3, alafu ikahitajika pesa mingi kama 15,000.
Yes.
Yeye akamwambia hata kama 20,000 mimi nitatoa na sikudai hata shilingi moja.
Uh-huh.
Sasa yeye aliona Yesu kupitia utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe angeweza kutibu huyo mtoto kwa sababu alikuwa ameshagonjeka na amemeza hiyo nini, alikuwa anatapika damu.
Amen. Glory to God. Yes. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Mtoto anatapika damu kila wakati. Tena sasa akaanza kukaa kama ameishiwa na faint sijui nini, lakini kwa hizo vitu zote ameona Yesu.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yesu sasa ni ushuhuda ya mamangu sasa mwenye walikuwa na shosho yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe sasa ushuhuda yangu ni kwa vile nimeona Mungu ametenda katika watu, ngoma yangu ameona yote sawa.
Mm-hmm. Amen. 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 Yes.
Bibi yangu naye alikuwa na sijui nini alikuwa ametegewa, kuna kitu alikuwa ametegewa, pastor alimwambia kuna vitu alifanyia kwa sababu alikuwa ameishi kusema mguu inauma, nasikia ni kama inauma.
Yeah. Yeah. Mguu. Mm.
Kumbe kuna vitu zilikuwa zimetekwa na vitu zimetekwa si zake, zilikuwa za mtu mwingine.
Yeah. Mm.
Au akakanyaga. Kukanyanga hiyo nini ikaingia ndani.
Nakanyaga mtego ya watu. Mm.
Sasa ikaanza kumkula mguu, ikaanza kumsumbua, inakaa kama stroke.
Mm.
Yaani anasikia tu ni kama mguu imekanda pande moja. Kumbe sasa ilikuwa inaenda kuwa stroke.
Mm.
Lakini pastor akamwambia hii Nini naiamurisha hii. Hii nairudishia mwenyewe mwenye alikuwa ametegewa, wacha wajuane huko.
Ipone kabisa na isiwahi. Yeah. Yes.
Akamuondolea kupitia na mafuta na akamuombea.
Yeah.
Saa hizi anasema mguu iko sawa kabisa na hakuna kitu namsumbua.
Amen. Glory to God.
Sasa mimi kwa ushuhuda,
Amen.
Yes.
mimi nimeona kwa familia yangu akinifanyia maneno makuu na makubwa.
Yeah. Yes.
Na hiyo sasa ndio ushuhuda yangu.
Hata wewe uliye pale nyumbani upokee muujiza wa pesa. Kama unasikia kuna mtu alipata muujiza wa pesa, mtu akuje tu kutoka nowhere akupromote, akusurprise, mambo yako yakuwe sawa. Na kama kuna mtu yeyote ambaye umekanyaga mitego za watu pale nyumbani ama umetegewa wewe, siondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiwa pale nyumbani, Mungu akusaidie.
Amen.
Amen.
Basi wacha tufike kwa ndugu yetu hapa ambaye mahali tumefika leo kuomba, na expect muujiza mkubwa sana hapa. Wacha aseme yake moja na kile ambacho anapitia na kama kuna kitu Mungu amemtendea, na tunapoomba hapa na imani ya kwamba tukiondoka hapa atakuwa amepona katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Karibisha kamera kidogo.
Kwa majina naitwa Martin Andrew Kenama.
Yeah.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nilikuja nikapata ajali, nikavunjika mguu wangu.
Yes. Yeah. Naweza kuona.
Kuvunjika hii mguu hapa hivi.
Yes.
Nikaenda hospitali nikatibiwa. Sasa siku moja nikiwa tu nimekaa hapa balcony kwangu, nikaona crusade imewekwa hapo nje.
Yes.
Mahubiri ikaanza wimbo. Sasa pastor venye alianza kuhubiri, nikasikia nimejazwa ni roho. Singefika mahali yuko, lakini venye alipeana namba ya simu niliishika na akili yangu juu sikuwa na simu.
Yeah.
Siku ya pili akakuja tena, ikatoka nikakaa hapo nje, akahubiri, nasikia tu naendelea kujazwa na roho.
Yes.
Sikuwa naenda kanisa, lakini nikasema penye pastor nimeona anaombea watu, anaponya, anaambia watu mashida yake, na mimi itachukua hii namba, siku moja itampigia akuje na mimi aniponye, juu singeteremka chini.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Sasa nikiwa hapo kwa nyumba, penye alimaliza crusade, nikaambia bibi, nisaidie na simu yako, kuna pastor alikuwa hapa nje na hapa hakujawahi fanyika crusade.
Yes. Yes.
Kwa nini imefanyika hapo siku ya kwanza?
Yes.
Si hii crusade ilikuwa ni yangu na Roho wa Mungu alikuwa ametumana mahali niko, hiyo crusade ikuje ifanyike hapo na nisikie neno la Mungu.
Yes. Yeah.
Nikachukua simu ya bibi nikapigia pastor. Penye nilimpigia na yeye hakuwa mbali, alikuwa tu within.
Yes.
Penye nilimpigia akaniambia tu dakika moja, na kweli after hiyo dakika moja alinipigia tena akaniambia niko hapa nje.
Yeah. Yes.
Kutoka nilimuita tu na mkono nikamwambia kuja, siwezi fika hapo. Pastor akakuja akaona nyumba, tukafanya maombi. Penye alinifanyia maombi, hii mguu yangu ilikuwa na kidonda hapa, na hata saa hii nikifungua imepona.
Amen.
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 Ilikuwa huku juu kama hapa kulikuwa kumekauka, lakini hapa kuna kidonda ilikuwa imeachwa inaendelea kutiririka tu damu, na hapa nyuma penye pastor alikuja akaniombea, kesho yake nilikanyanga hapa chini na mguu yangu
Yes.
Amen.
Amen. Glory to God.
Amen.
Amen.
bila miti.
Amen.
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 Glory to God.
Nikimaliza wiki hiyo kidonda ilikauka kabisa,
Yes.
ilikauka kabisa. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea na atazidi kunitendea.
Yeah.
Amen.
Imani uko nayo ya kupona kabisa, chuma zitolewe na utembee kule nje, si ndio?
Imani niko nayo, nikienda hospitalini naenda kutolewa hii chuma, nitembee na nishike neno la Mungu.
Amen. Yes. Yeah. Amen. Amen.
Amen.
Sitawahi acha Mungu.
Yes.
Venye amenitendea
Amen.
Yeah.
sitawahi mwacha maishani.
Pahali popote Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anawaambia kwamba imani yako imekuponya. Na nina imani kwamba hapa tumekuja katika nyumba hii, mgonjwa ambaye tunataka kumwombea ana imani kwamba amepona. Kwa hivyo upokee uponyaji katika jina la Yesu, my brother.
Amen.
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 Ukiondoka hapo, ukitolewa hii chuma, upone, utembee, na hakuna roho ya ajali itakuja maishani mwako.
Amen.
Mungu akusaidie katika.